Kama mnavyofahamu, wale wakulima, unawezaje kwenda kulima ukiwa na njaa? Wale wafugaji, unawezaje kwenda kuchunga kule huku ukiwa na njaa, au kufanya shughuli yoyote ile ukiwa na njaa? Hakuna kazi ngumu kama kusoma, kwa sababu kusoma unashughulisha ubongo kwa maana ya akili, na mwili ukichoka huwezi kusoma ukaelewa. Na hata walimu ambao kila siku tunalalamikiwa hapa kwamba bado kuna upungufu, watawezaje kujitolea wakati watoto wenyewe wakifundishwa hawaelewi vizuri kwa sababu hawapati chakula? Kwa hiyo jitihada hii ambayo imefanywa na World Vision Tanzania itawezesha sasa kuhakikisha kwamba changamoto hiyo inatatulika na tunaweza tukafika mbali zaidi.
Katika mikakati mtakayoipanga kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kupata chakula shuleni, muone pia umuhimu wa kutoa maeneo kwa ajili ya shamba la shule. Mkifanya hivi itaondoa usumbufu wa kusema oh, leo kila mzazi alete gunia, sijui alete debe mbili shule, sijui alete maharage sado. Yaani mtajikuta mnasonga mbele.
Mradi utatoa msaada wa chakula mashuleni kwa miezi mitatu katika shule 9, ambapo katika hizi shule 9, shule 7 ni shule za msingi na shule 2 ni shule za sekondari zilizopo tarafa ya Ruvuremit. Mradi utatoa mahindi tani 16.9, maharage tani 9.2 na mafuta ya kula lita 740. Msaada huu utatolewa kwa miezi mitatu, tukimaanisha mwezi wa 3, mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Kwa kiujumla, katika miezi yote mitatu shirika litatoa msaada wa mahindi tani 50.7, maharage tani 27.6 na mafuta ya kula lita 2220. Utagharimu milioni 148,248,000.
Kishafika kipindi kama hiki cha mchana namna hii, unaona jinsi gani watoto ambao wamelegea hawanashindwa kupokea vile vipindi vya mchana kwa kweli. Asubuhi wanapokuja wana nguvu kidogo, lakini masaa yanavyoenda wanafunzi wanazidi kulegea. Kwa hiyo kwa msaada huu tunajua kwamba wanafunzi wetu wataimarika.
Mwaka huu au mwaka jana tulipata janga la njaa kwa mifugo na mimea pia haikuneemeka kwa sababu mto ulipungua maji. Kwa hiyo wakulima hawakuvuna na wafugaji waliyumba sana kiuchumi. Tumenufaika sana na mradi huu. Tunanufaika kwa sababu miezi mitatu hii tayari wakulima, tayari mvua imenyesha, mifugo imepata majani na tayari tukipata chakula ya miezi mitatu tutapata nguvu nyingine ya kuchangia miezi mitatu.
Kwa msaada huu mliotuletea, kabla mjatuletea msaada, ina maana kwa kipindi hichi kigumu tulikuwa na udhaifu wa kutotoa chakula kwa ajili ya maisha yalikuwa magumu. Msaada mliotupatia kuhusu chakula cha wanafunzi utatujengea watoto kujenga elimu na kiafya pia, kwa ajili watapata chakula kwa wakati na pia hawatachelewa shuleni.
Msaada huu utatusaidia wanafunzi tuweze kusoma kwa bidii, kufaulu katika mitihani yetu na pia kutosinzia darasani na kuhudhuria vipindi vyote vya darasani na vya walimu wote.
Kwa muda kama huu tuseme asubuhi mpaka saa 6 ule muda wa kula, wanafunzi wanakuwa wa kutosha. Ila kuanzia saa 6 ile ule muda wa kula mpaka saa 8 ule muda wa kuingia darasani, unakuta wanafunzi wengi wanatoroka. Chakula hichi kitaongeza ufaulu kwa wanafunzi kwa sababu wanafunzi muda wote wako comfort kwa sababu ya yani wanajiamini. Muda wote wako yani wameshiba. Kwa hata ukimfundisha mtoto anaelewa.